Karibu niendelee kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Kulizuka zogo katika mahakama ya Ol Kalou baada ya familia ya Angela Muthoni, msichana wa miaka 24 aliyedaiwa kuuliwa na mpenziwe Julai mwaka huu, kuzua kizaazaa. Mshukiwa katika kesi ya mauaji ya Angela alipohukumiwa kifungo cha miaka 5 pekee. Familia hiyo imeutaja uamuzi wa hakimu Kiarie Waweru kama usio wa haki. Mike Chalo na taarifa hii.
Kilikuwa ni kioja nje ya mahakama ya Ol Kalou, familia ya Angela Muthoni ikizua zogo kutokana na uamuzi wa mahakama wa miaka 5 uliotajwa kama dhaifu na usio na uzito katika kesi ya mauaji. Julai mwaka huu, Angela Muthoni alidaiwa kuuliwa na mpenzi wake Alex Ndung'u kisha kumkimbiza hospitalini akidai alikuwa mgonjwa. Baada ya kufika hospitalini ikibainika kuwa alikuwa amefariki, huku upasuaji wa mwili wa Angela ukibaini kuwa alikuwa amenyongwa na kupigwa na kifaa butu kichwani.
Muthoni was just 24 years old. I have evidence. I have records. Witnesses. They were never called. Hakuna mtu ameitwa. Sisi tumekuja mention tunakuta ni sentence.
Familia ya Angela inadai hakuja kuwa na uwazi katika kesi hiyo, kwani wameshiriki vikao viwili pekee vya kesi kabla ya hukumu ya miaka 5 aliyokabidhiwa mshukiwa wa mauaji.
The murder happened on this year, on July. Na leo tuko na sentences. What's special with this murder?
And we are appealing for the government of Kenya watufanyie justice.
Familia hii kupitia kwa wakili wake imeahidi kukata rufaa katika hukumu hiyo na kufuatilia mauaji ya mwanao hadi pale watakapopata haki.
Today we say we have not seen justice. We are aggrieved by that decision. We are going to appeal against this decision by the Honorable Court.
Mike Chalo, TV47.